Yesu asifiwe.
Amen.
Sema roho yoyote ndani yangu inayonizuilia kwenda kwenye baraka kutoka kwenye asili ya mama yangu, ya baba yangu, juu ya nchi niliyozaliwa, juu ya nchi niliyozaliwa, juu ya mkoa niliyozaliwa, juu ya kijiji nilichozaliwa, siku ya leo ninafunguka, ninaachiwa katika jina la Yesu.
Roho yoyote ndani yangu inayonizuilia kwenda kwenye baraka kutoka kwenye asili ya mama yangu, ya baba yangu, nchi niliyozaliwa, juu ya nchi niliyozaliwa, juu ya mkoa niliyozaliwa, juu ya kijiji nilichozaliwa, siku ya leo ninafunguka, ninaachiwa katika jina la Yesu.
Hautaniweza.
Hautaniweza.
Mapepo ya asili, uchawi wa asili wa kijijini nilipozaliwa, wa mkoa niliyozaliwa, wa madhabahu niliyozaliwa, inenayo umasikini, inenayo kukataliwa, inenayo uharibifu, inenayo kushindwa, ninatoka leo katika jina la Yesu.
Mapepo ya asili, uchawi wa asili wa kijijini nilipozaliwa, wa mkoa niliozaliwa, wa madhabahu niliyozaliwa, inenayo umaskini, inenayo kukataliwa, inenayo uharibifu, inenayo kushindwa, natoka leo katika jina la Yesu.
Sitashikiliwa tena kwenye mikataba ya asili ya mahali nilipozaliwa, tumbo la mama linalonena uharibifu, linalonena umasikini, viuno vya baba vinavyonena uchawi, vinavyonena anguko lolote, linavyonena matatizo, ninatoka leo kwenye asili ya viuno vya baba.
Sitashikiliwa tena kwenye mikataba ya mahali nilipozaliwa, tumbo la mama linalonena uharibifu, linalonena umaskini, viuno vya baba vinavyonena uchawi, vinavyonena anguko lolote, vinavyonena matatizo, natoka leo kwenye asili ya viuno vya baba.
Natangaza kutoka kwenye asili ya tumbo la mama, kitovu cha mama, ninatoka leo.
Natangaza kutoka kwenye asili ya tumbo la mama, kitovu cha mama, natoka leo, sitatembea kwenye asili ya uchawi, kwenye asili ya mauti, kwenye asili ya matatizo, katika jina la Yesu.
Sitatembea kwenye asili ya uchawi, kwenye asili ya mauti, kwenye asili ya matatizo, katika jina la Yesu leo natoka leo.
Natoka leo, natoka leo, natoka leo kwenye asili ya mama, madhabahu za uchawi, madhabahu za umaskini, madhabahu za mateso, madhabahu za kukataliwa, madhabahu za kukosa ndoa, madhabahu za kukosa natoka leo.
Waliponishikilia, natoka leo. Asili ya mama na madhabahu za uchawi, na madhabahu za umasikini, na madhabahu za mateso, na madhabahu za kukataliwa, madhabahu za kukosa ndoa, madhabahu za kukosa uzao, natoka leo. Hiyo roho ninaikataa, huo uchawi ninaukataa, ninaharibu mikataba yenu, mikataba ya asili ya mama inayoshikilia tumbo la mama na ukoo wa mama, katika jina la Yesu niachie.
Hiyo roho ninaikataa, huo uchawi naukataa, ninaharibu mikataba yenu, asili ya mama inayoshikilia tumbo la mama na ukoo wa mama, katika jina la Yesu. Niachie.
Sema amen.
Amen. Thank you, Lord.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 16 mstari wa kwanza na kuendelea. Ezekieli 16. Kitabu cha Ezekieli, tuitazame asili. Ndio?
Biblia inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema.
Ndio. Kinabii kwetu huwa tunalitazama neno. Sisi sio kama wale.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu anapolituma neno ni la kwetu wana El Olam, Tanzania, out of Tanzania.
Amen.
Mahali popote ulipoenda, amini neno ambalo Bwana analituma. Yeremia akatumiwa neno kutoka kwa Bwana. Sema asante Roho wa Bwana.
Asante Roho.
Asante kwa neno la kinabii ambalo majira haya ninaliishi, ambalo kwa neno hili ninabarikiwa,
Asante kwa neno ambalo majira
Ambalo kwa neno
kwa neno hili ninashinda, kwa neno hili ninapenya, ninapata mpenyo kwenye ng'ambo ninayoiendea, kutoka kwenye uharibifu, kwenye majoka, kwenye uchawi, kwa neno la Bwana ulilolituma Yesu Kristo kupitia kinywa cha nabii PJ, kwa jina la Yesu.
hili neno hili napata mpenyo kwenye ng'ambo ninayoiendea, kutoka kwenye uharibifu, kwenye majoka, kwenye uchawi, kwa neno la Bwana alilolituma Yesu Kristo kuanzia kupitia kinywa cha nabii PJ, kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen. Hallelujah.
Neno la Bwana likamwijia Yeremia kusema,
Mwanadamu, mwanadamu, uijulishe Yerusalemu machukizo yake,
ehe, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme,
useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi,
Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi.
asili yako na kuzaliwa kwako,
Hebu sema asili ya kuzaliwa kwangu.
Asili ya kuzaliwa
asili ya kuzaliwa
Hebu sema asili ya kuzaliwa kwangu.
kwangu, asili ya kuzaliwa kwangu, unayenizuilia baraka, uliyenifunga, asili ya kuzaliwa kwangu,
Unayenizuilia baraka, uliyenifunga, asili ya kuzaliwa kwangu, unayenishikilia hatua, unayezuia maono yangu, asili leo unaniachia katika jina la Yesu aliye hai.
unayezuia maono yangu, asili leo unaniachia katika jina la Yesu aliye hai.
Nimezaliwa kwenye asili ipi?
Nimezaliwa kwenye asili, unaniachia leo, ninatoka kwenye asili ya kuzaliwa, kutoka kwa baba, kutoka kwa mama, asili ya baba niachie, asili ya mama niachie, niweze kufanikiwa katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu.
Leo unaniachia. Leo ninatoka kwenye asili ya kuzaliwa, iwe kutoka kwa baba, iwe kutoka kwa mama. Asili ya baba niachie, asili ya mama niachie, niweze kufanikiwa katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Nimeibeba asili ya Kristo katika ulimwengu wa roho.
Nimebeba asili ya Kristo katika ulimwengu wa roho.
Mimi sio asili ya kushindwa, mimi sina asili ya kuzimu, mimi sina asili ya umasikini.
Sina asili ya nimebeba asili ya Bwana iliyobeba utajiri, iliyobeba mafanikio.
Nimeibeba asili ya Bwana iliyobeba utajiri, iliyobeba mafanikio. Ninahama leo.
Ninahama leo. Hallelujah.
Amen.
Thank you, Lord.
Asili yako na kuzaliwa kwako
Asili yako, mambo mawili, asili yako na kuzaliwa kwako.
kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Kwanza, asili inatoka kwenye nchi ya Mkanaani.
Mwamori alikuwa
Mwamori alikuwa baba yako, mama yako alikuwa Muhiti.
na mama yako alikuwa. Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Oh my God. Habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa,
siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa.
katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa connection, kitovu. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa connection. Asili ya kuzaliwa huwa inafuatilia kitovu.
My God.
Kama unapitia matatizo ya asili ya mama, connection iko kwenye kitovu. Kama unapitia matatizo ya baba, connection iko kwenye kitovu cha mama. Mungu akabidi amtazame Yerusalemu, kamwambia asili ya mateso, asili ya kukataliwa, asili ya kutojibiwa, asili ya kutopendwa, asili ya kutoongezeka inatokana na asili ulionayo. Mwamori ni baba, Mhiti, na nchi uliozaliwa ni Kanaani. Kwa nini Kanaani? Nchi ambayo Mungu alishawaahidi watu wengine kuwapa. Ibrahimu, nitakupa nchi ya Kanaani, mataifa saba, Waamori wakiwa pale, Wahiti wakiwa pale. Alafu huyu Israeli ndio anazaliwa kwenye kabila la Waamori na Wahiti, ambalo kibiblia Mungu aliwaambia Ibrahimu, nitakupa kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo ili uingie, japokuwa unaitwa Israeli, ili uingie lazima ujitoe kwenye mifumo ya kuzaliwa. Maana Mwamori namtimua kwenye nchi, maana Muhiti namtoa kwenye nchi. Alafu wewe ndio asili ya kuzaliwa kwako imetoka mahali pale. Unaweza ukajikuta licha ya kuwa umeahidiwa baraka, ila asili inakuzuia. Wacha nikwambie, niyafunue mambo machache kwa namna gani unaweza ukaona asili inakuzuia. Waota ndoto tunajua haya mambo na yafunua mambo mawili makubwa ili ujue asili inakuzuia. Asili inapokuzuia, kwanza ni kuota kitu kinaitwa ndoto. Tazame jirani yako, mwambie ndoto, mwambie ndoto, alafu muulize una ndoto ipi?
Ndoto. Ndoto. Una ndoto ipi?
Mwambie una ndoto ipi? Mtazame usoni, muulize una ndoto ipi?
Ipi? Which dream do you have, Patrick?
Muulize anasemaje?
Una ndoto ipi?
Usipojua ndoto ina tafsiri, inabeba ujumbe wa mambo ya rohoni. Mungu kusema juu ya vision ulio nayo, uwezo wa Mungu aliokupa, maono ulio nayo ya baraka ya kuanzisha kampuni, taasisi na baraka, na kila namna ya patiko, kila namna ya baraka na baraka, kila namna ya malango ya baraka uliyoyakusudia, biashara, taasisi na kampuni ziko kwenye vision ulio nayo hapa ndani. Ila utajuaje kama asili inakupinga? Ni kuona ndege inaanguka ikiwa angani.
My Lord.
Maana yake ni maono ya juu ulio nayo ambayo yanaleta baraka katika ulimwengu wa vision uliobeba inazuiliwa.
Jesus.
Kuona ndoto ikiwa katika ndoto, kuona ndege inayotembea alafu ikaanguka ni shida ya vitu vya asili. Kuzaliwa kwako na vitu vya asili vinakuzuilia maono ulionayo.
Help us, Lord.
Pili ni kuona treni uliyopanda inatembea, inafika mahali inasimama porini. Juu ya anga ni maono makubwa yanayovuka mipaka na kuwafikia wengi. Ardhini ni maono yatembeayo unapopiga hatua za ardhini. Kwa nini kuota treni kwenye ulimwengu wa roho? Treni ni mtembeo wa kufanikiwa juu ya vision ulizopanga, kwamba zitaenda kufikia kwenye hatima ya jambo unaloliendea isipokwama. Kama haujawahi kuona haya maono mawili makubwa, wewe bado hujaigusa mbingu na bado huja create vision inayokupeleka kwenye baraka.
Yesu nihurumie.
Yesu nihurumie.
Mwambie Yesu nisaidie niweze kufanikiwa katika ulimwengu huu wa damu na nyama uliobeba asili ya kiroho, katika jina la Yesu aliye hai.
Yesu nisaidie niweze kufanikiwa katika ulimwengu huu wa damu na nyama uliobeba asili ya kiroho, katika jina la Yesu aliye hai.
Sema Bwana nisaidie juu ya kila asili ya kuzaliwa inayozuia maono, iwe juu ya anga, iwe kwenye ardhi, sawasawa na Ezekiel, asili ya baba na asili ya mama inayopinga maono, inayopinga ndoto zangu juu ya kufanikiwa, iliyosimamisha maono, iwe porini.
Bwana nisaidie juu ya kila ya kuzaliwa inayozuia maono, iwe juu ya ardhi, iwe kwenye ardhi, sawa sawa na asili ya baba na asili ya mama inayopinga maono, inayopinga ndoto zangu kufanikiwa, kusimamisha maono, iwe porini.
Leo ninakuja juu ya hayo maono, ninayatoa juu ya ardhi, ninatembea tena kwa nguvu ya Roho katika jina la Yesu.
Juu ya nayatoa juu ya ardhi, tembea tena ya Roho
Hayatazuiliwa maono ya taasisi, maono ya kampuni, maono ya huduma, maono ya biashara katika jina la Yesu aliye hai.
Yesu aliye hai. Glory to Jesus. Amen.
Maono makubwa ulio nayo yanazuiliwa kwenye asili.
My God.
Hayazuiliwi kichawi bila asili.
Have mercy.
Hayazuiliwi kichawi bila asili. Ili wakuzuie kujenga asili inahusika ardhi. Kuna siku nilikuwa namfungua mtu mmoja, ana akili sana na ana create things, new things kwa ajili ya business. Ana plani nyingi kwenye akili zake kwa ajili ya business. Alafu kuna mtu pembeni, rafiki wa karibu, akaona, akashare naye, alafu akaenda kwenye madhabahu za giza. Unajua nini kilitokea? Walichokifanya, walituma roho yenye asili juu ya anga inayoshindana na juu ya watu wanao uwezo wa kucreate vitu kwa ajili ya kutokea. Maono yake kwenye akili yake wakayapaza. Yani walifanya hivi.
God forbid.
Mtu mwenye uwezo wa kucreate, jinsi gani El Olam itaenda, jinsi gani White Lake itaenda, alafu akikutazama kwamba ana mawazo kunizidi, hiyo akili na huo ufahamu, pepo kupitia asili. Unaweza ukafikiria ni asili, ni kama mkono umepita au pepo umepita, ila uwezo wa kufikiri na kupanga mikakati ukaondolewa. Nikuulize tu, ndivyo ulivyo leo? Kipindi cha ubinti na ujana wako, akili uliyokuwa nayo ndivyo ulivyo leo? Kuna mambo yameondolewa. Ulikuwa ni mtu wa kupanga na vitu vinanyooka. Ukiweka chini watu wanasema, hey, we ni kiumbe. Leo ziko wapi? Kuna majira nenda kwenye ulimwengu wa roho. Roho ya mkono ulioinuka kupaza maono, kuondoa akili,
Break it.
huo uwezo uliotumika wa asili. Nazungumza mambo magumu, nazungumza vitu vigumu. Mwambie Yesu nisaidie siku ya leo, kwa uwezo wa jina la Yesu niweze kutoka katikati ya mambo magumu katika jina la Yesu aliye hai.
Yesu nisaidie siku ya leo, kwa uwezo wa jina la Yesu niweze kutoka katikati ya mambo magumu katika jina la Yesu aliye hai, sawa sawa na Ezekiel, asili ya kuzaliwa kwangu iliyobeba mabaya, nakataa siku ya leo kila uharibifu uliobeba asili ya kuzaliwa unaonitembelea, nakataa siku ya leo katika jina la Yesu.
Sawa sawa na Ezekiel, asili ya kuzaliwa kwangu iliyobeba mabaya na kataa siku ya leo. Kila uharibifu uliobeba asili ya kuzaliwa kwangu unaonitembelea, ninakataa juma siku ya leo katika jina la Yesu. Sitatembea tena kwenye asili ya family, roho za umasikini, vifungo na giza, kifungo chochote kile kilichohusika kuzuia mafanikio kinachotokana na kuzaliwa na asili ya mama na baba na nchi niliyozaliwa, umasikini wa ukoo, kiwango cha baraka kinachonenwa kwenye lango la baba, ninavuka leo, ninashinda leo.
Sitatembea tena kwenye asili ya familia, roho za umaskini, kifungo na giza, kifungo chochote kilichohusika kuzuia mafanikio kinachotokana Shinda leo kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Wacha nikufundishe kitu ambacho siku moja niliweza kukiona nilipokuwa kwenye maombi kwa ghafla. Ninachokufundisha nimekipitia. Nilikuwa kwenye maombi namwambia Bwana, nipe mpenyo, nipe mpenyo, nitengenezee mpenyo, nitengenezee mpenyo. Alafu ghafla siku zinakwenda, katikati ya maono, Kati ya maombi napata kuona treni mbili zinatembea. Treni niliyopanda imesimama na treni nyingine imesimama katikati. Lile eneo kwenye ulimwengu wa roho nilipata kulisoma, lilikuwa eneo linaitwa Itigi. Itigi iko wapi? Singida. Niliposhuka ninatazama treni imesimama. Kwa nini hii imesimama na hii imesimama? Kwenye ulimwengu wa roho Mungu ananiambia vision yako imesimamishwa. Kipindi nimeshuka naenda kuangalia watu waliomo kwenye treni ya pili, chini napata kuona mtu mmoja kwenye tumbo la mama akiwa amenikazia macho, ananitazama lakini anatabasamu. Kipindi ninahangaika, macho yangu yakaenda yakamtazama, nikapata kutambua ni mdogo wake mama kwenye ulimwengu wa roho, ila sio mtu mzuri. Nilipogeuka pembeni yake nikakuta watu wa family wote wamekufa, wamekaa pembeni yake. Wote niliowaona takriban watu 7, wote wameisha kufa, wamekaa pembeni yake. Alafu yule mama ananiangalia, anatabasamu. Treni ya huku imesimama, treni iliyopanda imesimama, vision za watu waliokufa imesimama, vision niliyo nayo imesimamishwa. Nani amesimamisha? Mbingu inaniambia ni huyo mwanamke, tumbo la asili ya kuzaliwa. Hii ni vita kutoka kwenye tumbo la mama.
Jesus.
Kasema, Bwana unasemaje? Ni vision iliyosimamishwa kutoka kwenye tumbo la mama, mdogo wake mama, blood one, kuzaliwa na mama, ila sio mtu mzuri. Nikasema na kufuata, nikamwambia nimekutazama alafu nimekutambua kwenye ndoto, kwenye maono. Nimekutazama alafu nimekutambua, na nimemtambua mtu aliyekufa huyo, ninamfahamu, hawa wengine siwajui. Mbingu inaniambia hawa wote ni maiti waliokufa, ila wamekufa kwa sababu walikuwa na maono, wamekufa kwa sababu walikuwa na vitu ambavyo vingesababisha baraka, ila huyu mwanamke amezuia mambo yao.
Jesus.
Kaambia Baba, nataka nimfuate. Kaambia nimekupa mamlaka, nenda. Nilipokuwa nakwenda namsogelea yule mwanamke, ghafla akageuka akawa bibi kizee. Nilipomtazama yule mwanamke akaruka akaenda mwisho wa watu 7. Nilipogeuka pembeni yangu nakutana na bibi mzaa mama, amekwisha kufa, amekaa kitako. Ananiambia, kwa nini umenifuata? Kila nilipokuwa namsogelea na yeye anasogea, anazunguka. Kila nikisogea anasema umekuja kuniharibu. Kila nikisogea ananiambia umekuja na nguvu ya ajabu. Niliposogea miguu yake haikuwa miguu, chini palikuwa na nyoka. Yaani miguu yake iligeuka ikawa nyoka, sio miguu tena. Nikitazama uso ninafahamu uso wa bibi mzaa mama. Mbingu inaniambia vision yako imesimamishwa na lango asili ya kuzaliwa ya mama yako.
See. My God.
Geukie jirani yako mwambie asili ya mama yako ikoje. Nikuulize kama asili ya mama yako kuna wachawi. Nikuulize asili ya mama yako kuna washirikina. Nini kinatokea? Bila kuhama, kujitoa kwenye asili. Na kama hutambui, kila unachopanda kitaharibiwa, kila utakacho create kitaharibiwa. Na ili ufahamu utajikuta kwenye treni. Maono ya treni maana yake ni hivi: mawazo mazuri ya baraka ulio nayo. Treni ni kitu kizuri, eh? Unajua treni ni kitu kizuri kinachosafiri chini ya ardhi. Ndege ni kitu kizuri kinachosafiri juu ya anga, kinachofika kwa haraka. Kwa hiyo maono yanayotembea ardhini juu ya uwekezaji, maono yanayotembea makubwa juu ya anga kuvuka mipaka, kwako yakoje? Pale juu kuna asili ya upepo wa kuwa anga wakaapo. Kamuulize Daniel alipokuwa naomba, asili anga lilizuia. Hamna nyumba ila asili anga lilizuia. Kwa mkono wako sema, Yesu nisaidie niweze kutoka katika asili iliyobeba uharibifu, miti inayonena mabaya, mapango.
Yesu nisaidie niweze kutoka katika asili iliyobeba uharibifu, miti inayonena mabaya, Mapango na mawe yaliyosimama kinyume, miti ya kichawi inenayo mabaya, katika jina la Yesu aliye hai, milima na mawe itendayo mabaya yashindanayo na mimi, kila mlima mkubwa mbele yangu unaosimama mbele yangu kama asili ya kizuizi, toka mbele yangu katika jina la Yesu.
Na mawe yanayosimama kinyume, miti ya kichawi inenayo mabaya, katika jina la Yesu aliye hai. Milima na mawe yatendayo mabaya yashindanayo na mimi, kila mlima mkubwa mbele yangu unaosimama mbele yangu kama asili ya kizuizi, toka mbele yangu katika jina la Yesu. Hautasimama mbele yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hautasimama mbele yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Ezekiel anasema hivi, siku ya kuzaliwa kitovu chako hakikukatwa. Nisikilize, ili ujue kuna communication na kuna connection. Huwa tunafahamu kwenye asili ya ndoto unazoota. Kuota uko nyumbani ulikozaliwa, kuota unalishwa vitu katika ulimwengu wa roho, connection ni kitovu. Mtoto akiwa tumboni anakula kupitia kitovu cha mama. Wakishikilia kitovu kwenye ulimwengu wa roho, wanakulisha matatizo akiwa Kampala, wanakulisha matatizo akiwa Dodoma, wewe Dar es Salaam unakula, kwa sababu kitovu hakikukatwa. Katika ulimwengu wa roho nazungumza ndiko kitovu kiliko. Connection ya kulishwa mabaya kwenye ulimwengu wa roho. Nenda kwenye ulimwengu wa roho kupitia asili ya kitovu. Kuna mambo ya kiroho unayapata kupitia asili. Yaani kuna majira, ingia kwenye chumba chako cha maombi, tengeneza prayer point kwamba sasa nakata connection ya kitovu cha mama. Hiyo connection inakaa wapi? Kwenye kitovu cha asili, kwamba mkono wangu ninaomba neema, na kandamiza hiki kitovu, na kata connection ya mama inayopitisha mabaya, inayozuia hatima, inayozuia kibali. Hiyo connection kutoka kwenye tumbo la mama, kwenye asili,
Amen.
kwenye ulimwengu wa roho. Maana hicho kitovu chako ndicho kinachotumika na ndicho kilichotumika. Na ukigusa hapo, tembea kwa muda, mkono wako ukiwa hapo. Wewe amini tu kwamba sikati kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na kata kitovu kinacholeta matatizo ya asili, iwe kwenye nchi nilipozaliwa, kitovu na damu ilipomwagika, nilipokuwa kitovu kilipozikwa, na wachawi wanatumia hiyo nchi kama asili ya uharibifu. Nilikuja kwenye ulimwengu wa roho. Itigi kuna namna gani? Itigi ndiko mahali mama yangu na asili ya mama yangu ilipo. Pale Itigi Singida ndipo asili ya mama ilipo. Unaweza ukaona mbingu haidanganyi. Inapozungumza habari ya uharibifu wa asili, inazungumza kitu ambacho ninaomba siku ya leo Bwana akufunulia asili ya uharibifu. Mahali uharibifu uketipo kwenye asili, iwe kwenye nchi ifunuliwe kwa jina la Yesu. Ufunuliwe na uharibike, ufunuliwe na uharibike, ufunuliwe na uharibiwe, ufunuliwe na uteketezwe. Moto wa Bwana ushuke kila uharibifu ulio kwenye nchi, kila uharibifu wa maono yako, kila uharibifu wa baraka, iwe kwenye asili ya baba na ya mama, ifunuliwe na uharibike leo.
Kwa jina la Yesu.
Hapa ndiko shetani, wacha nikufundishe kitu. Wachawi wa Dar es Salaam wanaweza kukushindwa, wakazunguka kwenye asili ya kwenu. Asili yake ni wapi? Wakajua kazaliwa Tabora. Kama kazaliwa Tabora, tunazungumza na wachawi wa Tabora. Wachawi wa Tabora, tuambieni juu ya Joram anaitwa, amezaliwa wapi? Tupeni any details. Ardhi aliyozaliwa, damu yake na kitovu kilipomwagwa. Tukipata kitovu kilipowekwa, tunaisemesha ardhi, tunakamata Joram. Connection. Ili uwe salama, meso umejiondoa, umekata connection ya kiroho juu ya uchawi na uganga. Siku ya leo Bwana akusaidie, ardhi ikusaidie, isimame upande wako. Wakikutafuta kwenye ardhi wasikupate. Nafuta ID zako kwenye ardhi kwa jina la Yesu. Kitovu cha kuzaliwa kwako kisilete connection za kiroho, kisipitishe matatizo. Asili ya kuzaliwa ikuache, haitapitisha mabaya, haitaleta kushindwa, haitaleta mauti katika jina la Yesu aliye hai.
Hiyo asili ya kichawi ya mama ikuache, asili ya umasikini ikuache, asili ya kutokuwa na ndoa ikuache, asili ya kutokujenga ikuache, asili ya kutomiliki vitu vizuri ikuache, asili ya mizimu ikuache, mizimu ya ukoo ikuache.
Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema Yesu, nakata connection.
Yesu nakata kitovu cha kiroho kilichobeba ya kuzaliwa kwangu juu ya baba na mama, huo uharibifu sitatembea, huo uchawi hautatenda kazi katika jina la Yesu aliye hai.
Kitovu cha kiroho kilichobeba asili ya kuzaliwa kwangu juu ya baba na mama, huo uharibifu sitatembea, huo uchawi hautatenda kazi katika jina la Yesu aliye hai. Nakataa matatizo yoyote yatokanayo na asili, iwe juu ya mkoa, asili ya mkoa katika jina la Yesu aliye hai.
Nakataa matatizo yoyote yatokanayo na iwe juu ya mkoa, asili ya mkoa, katika jina la Yesu aliye hai.
Asili ya kijiji sitaibeba katika jina la Yesu.
Asili ya sitaibeba katika jina la Yesu.
Uchawi wa kijijini hautanitembelea, sitatembelea na ukataa leo magereza ya kijijini katika ulimwengu wa roho yaliyoshikilia asili ya baraka zangu katika jina la Yesu nakataa.
Uchawi hautanitembelea, sitatembea, nakataa leo magereza ya kijijini katika ulimwengu wa roho yaliyoshikilia ya baraka zangu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Kwa sababu hiyo kitabu cha Luka 4:35, Yesu anafika siku moja. Unajua kwa nini watu wanafikanga kwenye madhabahu ya El Olam wakati mwingine mapepo yanawazidi nguvu? Yanajua huyu mtu anaenda kufunguliwa, alafu tu family inakuwa kubwa. Yesu akakunguta Injili, akamwambia wanafunzi wake, andaeni mashua tuvuke ng'ambo ya nchi ya pili ya Wagerasi. Ng'ambo ya pili. Jumapili unavuka ng'ambo ya pili.
Amen.
Wagerasi hata wavumishe upepo tunavuka. Wagerasi hata walete magonjwa tunavuka. Wagerasi hata wainue uchawi tunavuka. Lazima twende ng'ambo ya pili. Aliyefungwa anafunguliwa, aliyekamatwa anaachiliwa, yaliyozikwa yanazikuliwa. Sema nazikua uchawi wa ng'ambo ya pili katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Na tuvuke ng'ambo ya pili, nchi ya Wagerasi. Waliomfunga yule mtu ni watu wa nchi ya Wagerasi. Unajua wako watu kijijini kwenu ndio wamekufunga. Ukiokoka wanasema kachanganyikiwa yule. Ukianza maombi wanasema kaleta dini za kwao, kaleta imani zingine sio za kwetu. Ndivyo ambavyo alimwambia Yesu alipomfungua Mgerasi. Alipoambia mapepo haya, toka mtu huyu mwache, tuwaingie nguruwe, sisi ni wengi. Apia baha. Wakamfuata Yesu akamwambia hivi, umekuja, tunaomba utoke mipakani mwetu, utuachie nchi yetu ya Wagerasi, wewe toka mahali hapa. Siri ni nini? Walikuwa wanapata faida. Kwa hiyo kuendelea kukaa kwa Yesu kwenye nchi ya Wagerasi, waliofungwa wengi wangefunguliwa. Wakamfuata wachawi, ndio walimfuata. Leo nawafuata wachawi kijijini kwenu waliokufunga, makaburi yote yapasuke. Madhabahu ninazitembelea kinabii. Roho wa Bwana aliye juu yangu ninatembea kiroho. Wakifanya vita nafanya vita kwa mkono wa Bwana. Wapigwe wachawi ni wanaotembelea nyumba kwa nyumba kijijini kwenu, nyumba kwa nyumba Makongo, nyumba kwa nyumba, nyumba ya Changanyikeni, nyumba ya White Lake kwa jina la Yesu. Madhabahu ya kiganga ninaifuatilia, iharibiwe kwa mkono wa Bwana. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninatembea kwa mkono wa Bwana. Moto wa Bwana uwashukie kila madhabahu ya uharibifu katika vijiji kwenu, katika nchi ya Wagerasi, hicho kijijini kwenu, huko mkoani kwenu, hilo taifa lako, asili ya kuzaliwa kwako, wao wanaologa ninawafuatilia, iwe kwenye kizazi cha baba yako, iwe kwenye kizazi cha mama yako, ninawafuata kinabii, wakuachie juu ya hiyo nyota, waachie juu ya ndoa yako, waachie juu ya kibali.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Wakamwambia toka kwenye mipaka yetu na nchi yetu. Waliomfuata ni wachawi na waganga. Waliomfunga mtu yule wakaweka region mapepo mengi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamwambia master, turuhusu tuwaingie nguruwe. Akasema ha, kama mnataka nguruwe waingieni. Nguruwe wakasoma mchezo, wakasema my God, yaani sisi tuingiliwe na pepo, tutawaliwe na pepo? Hatutawaliwi na pepo, bora tufie baharini, ila pepo lisikae kwenye miili yetu. Nguruwe wakazama majini, wakasema pepo akae. Sasa unakubalije kukaa na pepo kama nguruwe alikataa? Nguruwe alikataa kukaliwa na pepo. Wewe unakubalije kukaliwa na uchawi? Sema nakataa. Mwili wangu kuanzia leo ni moto, hakuna pepo kukaa ndani yangu. Sitakufa kama nguruwe, nitaishi maana Bwana anaishi ndani yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Sitatumikishwa na mapepo, roho za asili nazikataa. Mlionifunga nafunguka leo katika jina la Yesu aliye hai. Mliopata faida kwa ajili ya nyota yangu hamtapata faida tena. Yesu amekuja kunifungua. Nafunguka kwa mkono wa nabii, nafunguka kwa jina la Yesu aliye hai.